Na uwajibikaji wake. Uongozi na uwajibikaji wake. Nitaomba kama kuna watu wana Biblia watakuwa wananisomea haraka. Ninapotaja mistari mnaisoma haraka ili nimalize haraka hotuba hii. Mkutano wa wilaya ya manispaa. Watumishi wa Mungu, nataka niwakumbushe kuwa uongozi ndani ya kanisa sio mtu kubeba cheo na kupata sifa au heshima tu, bali uongozi wa kimungu ni kubeba kazi za kimungu, ni kubeba wajibu na kukubali kusimamia utekelezaji wa majukumu yaliyomo ndani yake na kukubali kuwajibika mbele za Mungu na kwa kanisa pia. Ninaomba mtu mmoja atusomee Luka sura ya 10 mstari ule wa pili. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa pili. Hamjaja na Biblia kwenye mkutano wa wilaya. Someni basi hizo Biblia zenu za kwenye simu. Luka sura ya 10 mstari wa pili. Mtu mmoja aliyefika tusomee haraka mstari hiyo.
Luka 10 mstari wa 2 nao unasema, akawaambia,
Inasemaje? Yesu akawaambia, mavuno ni mengi,
mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
lakini watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno
Basi muombeni Bwana wa mavuno
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wasomaji wa Biblia wakiwa katikati ya makutano mengi, wanafunzi wake wengi. Ukirudi mistari ya nyuma kwenye sura ya 9 hapa ametuma wengine 70 kwenda huku na kule. Mahali pale napo anawatuma wale 12 kwenda mahali. Alikuwa na wanafunzi wengi, lakini anasema watendakazi ni wachache. Mstari huu nautumia kwa maana hii. Tunaweza kuwa na viongozi wengi wamebeba vyeo, lakini tukawa na watendaji wachache ndani yake wanaotenda kazi kwenye huo uongozi na nyadhifa walizo nazo. Kuna watu wengi sana ndani ya kanisa wanatamani sana kuchukua nafasi za uongozi, na tena wanataka kushika nyadhifa kubwa kubwa, lakini hawataki kufuata maelekezo yake. Uongozi una maelekezo yake. Kwa unapotafuta uongozi ni lazima ukubali maelekezo yake, kubali masharti yake, na ukubali kanuni zake na miko yake. Hao watu wanatamani kupata nyadhifa, lakini hawataki kushika wajibu na kufanya kazi na uwajibikaji uliopo katika uongozi huo. Uongozi unamfanya kiongozi kuwajibika sana, na uongozi una gharama. Gharama za uongozi. Wote wanaotamani uongozi kutoka kwa Mungu ni lazima wakubali kulipa gharama zake. Yesu Kristo, kiongozi mkuu wa kanisa, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo hata anayetaka uongozi ndani ya kanisa la Kristo imempasa kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu atukuzwe. Kiasi tunavyoruhusu msalaba wa Yesu Kristo kufanya kazi katika maisha yetu, ndivyo tunavyoweza kufanikiwa katika uongozi wetu. Yesu alisema mtu akitaka kunifata ajikane, alafu achukue nini? Achukue msalaba wake anifuate. Sio msalaba kama mti uchukue ubebe. Alikuwa anazungumzia zile gharama ambazo zimo ndani yake. Kukwepa msalaba wa Yesu Kristo katika maisha yetu ya uongozi ni kutangaza kwamba hatufai kuwa viongozi katika ngazi yoyote ile katika kanisa la Mungu.
Kiongozi hajaitwa kushika cheo tu, bali kukubali kutoa uhai na nafsi yake iwe fidia ya wengi. Utasoma kwa muda wako kama unaandika Marko sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 45. Yesu anazungumza mahali pale kwamba anayetaka kuwa mkubwa. Unajua ilikuwa ni wakati Yesu anazungumza maneno haya, walikuwepo wanafunzi wake mitume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wawili wameshaongea na Yesu, wanamwambia awafanye kuwa wakubwa kwenye ufalme wake. Mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine akae mkono wa kulia kwenye utukufu wa Yesu, wanasema. Sasa wale jamaa ni Yohana, mtume Yohana huyo, mwandishi wa kitabu cha Yohana, ndio mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, ndio mwandishi wa waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu, na ndugu yake Yakobo. Walipoona Yesu hawajali, wakamtuma mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtuma nani? Mama yao. Unajua Mariamu mama yake na Yesu na Salome mama yake mtume Yohana ni watu damu, tumbo moja, Salome na Mariamu. Kwa hiyo Yohana mtume na Yesu ni mtu na ndugu yake, ong'wamayo ong'wamayo.